Familia yangu imeumizwa sana kwenye siasa hizi. Mdogo wangu kabisa wa damu Suguta aliuawa kama sehemu ya kunikomoa mimi, akiwa amefungwa pingu, akachomwa singe na kukamuua, na waka-attempt kwenda kumtupa na akakamatwa. Baadaye wamemwachia, yuko huru. Mtu aliyeua hakufungwa, asante, hakufungwa kwa nini? Tumepitia matatizo makubwa sana, makubwa mno.
Asubuhi Mbagala Takbiratul
Mimi mama yangu alibomolewa nyumba nikiwa diwani wa kata ya Tarime mjini, vitu vyetu vikarushwa nje wakati wa marehemu baba amefariki.
Itaenda kubaki basi ni CCM. Basi asubuhi naamka naenda kwenye kusali kumawaka pamoja na
Kwa hizi siasa za Chadema nina maumivu makubwa nazo sana kabisa, na siasa za mageuzi ya nchi hii. Kwa namshukuru Mungu kwamba ninachofanya ni sahihi na siwezi kurudi nyuma, hilo tu. Lakini tuna maumivu makubwa sana katika struggle ya nchi hii na kujaribu kubadilisha. Lakini kuna wengine ambao unaona ndugu zao wamepotea na sio hata wanachadema. Kwa hiyo siasa za mageuzi ya nchi hii zina maumivu kwa watu wengi sana. Yes, of course, mtu yoyote ambaye ana ndugu, ana familia ambayo imejengwa kwa upendo kama ya kwetu. Babangu mimi alikuwa na wanawake 8, sisi tuko zaidi ya 60 watoto wa baba yangu, lakini ni watu wana upendo mkubwa sana. Huwezi kujua huyu ni mtoto wa nyumba hii wa nyumba hii. Baba alitulea hivi. Alikuwa mtu ana uchumi wakati ule, of course alikuwa na ng'ombe zaidi ya 2000, alikuwa huo uchumi wa mifugo na kitu kama hicho. Kwa sisi tumekulia kwenye mazingira ya upendo, ya kuishi pamoja, ya kulala pamoja kama vijana tumekuwa. Usitegemee kwamba mtu anaweza kuniumiza tu ikawa hivyo, yani ikaisha hivyo. Na sio kitu rahisi hivyo. Ndio maana wakati mwingine nasema tusijenge chuki hizi, kwa sababu tutakuja kutengeneza mazingira ambayo watu wataanza kuwindana au kulipiziana visasi. Kwa hiyo mimi naamini sehemu familia yangu imechangia mimi kuwa huru, bila wao kupambana. Mama yangu unaona alitoka tu India, anaumwa moyo, ameshuka airport akaenda kwa Muliro siku hiyo hiyo, naambiwa kudemand kujua niko wapi. Kwa hiyo it's a big thing kwangu. Mimi namshukuru mama yangu, na washukuru wadogo zangu, na washukuru wa Tanzania, na washukuru wana Chadema sana, kwa sababu bila wao pengine na mimi labda historia ingekuwa nyingine. Kujenga wananchi wenye uelewa ni swala ambalo litahitaji process, lakini matamanio yangu yote ni kushinda nchi na tuibadilishe. Kama binadamu. Yaani unajua kuna watu wana mistake ni mambo, wanafikiri kwamba labda mimi ni mtu ambaye siogopi au sipendi maisha au ni kama binadamu yeyote anapenda kuishi, hapendi kuonewa, yani hapendi kuumizwa, hapendi vitisho. Kwa ni kitu tunaishi nacho. Mimi nimeona Lissu akipigwa risasi, nimeona watu wanapotea, nimeona watu wanashikiliwa magereza bila makosa. Kwa sio kwamba hivyo vitu sivielewi. Nimeona watu familia zao zinaumizwa.